Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Mimi Daniel Gakuba. Kwanza lakini ni muktasari. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha kwa kura nyingi azimio la kulaani hatua ya Urusi kuyanyakua maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amepiga marufuku shughuli za waganga wa kienyeji katika kupambana na mlipuko wa Ebola. Na India imeamuru kufungwa kwa kiwanda kilichotengeneza dawa zinazohusishwa na vifo vya watoto 69 nchini Gambia. Habari kamili. New York. Baraza Kuu la Umoja Mataifa limepiga kura kuunga mkono azimio linalolaani hatua ya Urusi kuyanyakua maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine. Nchi 143 zimeliunga mkono azimio hilo huku 4 tu zikilipinga na nyingine 35 zikiwemo India, China, Pakistan na Afrika Kusini zikijizuia. Awali Urusi ilishindwa katika jitihada zake za kutaka kura hii ipigwe kwa siri. Kabla ya kura hiyo kupigwa, Marekani ilifanya jitihada kubwa za kidiplomasia kuzishawishi Afrika Kusini na India ziunge mkono azimio hilo, lakini haikufanikiwa. China ambayo ni mshirika wa kimkakati wa Urusi imesema kura hiyo ilikuwa na sura ya vita baridi na haina tija, lakini balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema inapeleka ujumbe kwamba dunia haitavumilia tabia ya nchi moja kuyachukua kwa nguvu maeneo ya majirani zake. Brussels. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuiwekea Iran vikwazo vipya kujibu ukandamizaji wa maandamano ya kulaani kifo cha msichana wa Kikurdi Mahsa Amini kilichotokea akiwa mikononi mwa polisi. Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema wanawake wa Iran wanaoandamana ni majasiri wanaopigania uhuru na usawa. Rais wa Marekani Joe Biden amesema maafisa wa Iran wanaohusika na ghasia dhidi ya waandamanaji watalipa gharama kubwa. Kulingana na tathmini ya wanaharakati, maandamano ya kulaani kifo cha Mahsa Amini yameenea katika miji 19 yakiwamo ya wanasheria walioandamana mbele ya ofisi za shirika la wanasheria mjini Tehran. Polisi waliovalia sare na wenye mavazi ya kiraia wametumia nguvu kubwa kuyazima maandamano hayo. Mumbai. Mamlaka nchini India imesimamisha kazi za kiwanda kilichotengeneza dawa inayochunguzwa ikishukiwa kusababisha vifo vya watoto 69 nchini Gambia. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilitoa tahadhari wiki iliyopita kwamba dawa ya kikohozi na mafua inayotengenezwa na kiwanda cha Maiden Pharmaceuticals kilichoko katika jimbo la Haryana la kaskazini mwa India inaweza kusababisha madhara makubwa kwenye maini. Vipimo vya maabara vilibaini kuwa dawa hiyo ina kiwango kisichokubalika cha kemikali hatari kwa maisha, na WHO imesema kwamba imeuzwa nje ya Afrika Magharibi. Waziri wa afya wa jimbo la Haryana Anil Vij amesema wametoa amri ya kusimamishwa mara moja utengenezaji wa dawa zote katika kiwanda kinachohusika na kuongeza kuwa uchunguzi wao umegundua visa 12 vya ukiukaji mkubwa wa kanuni katika kiwanda hicho cha Maiden. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Kampala. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameamuru waganga wa kienyeji kuacha kuwatibu watu katika juhudi za kupambana na kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola. Watu 19 wamekwisha kufa kutokana na Ebola katika mlipuko mpya wa ugonjwa huo ambao ni wa kwanza tangu mwaka 2019. Aidha, Museveni amewaamuru maafisa wa usalama kuwakamata watu watakaokaidi kuwekwa karantini wanaposhukiwa kuwa na Ebola. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya mkutano wa mawaziri wa afya wa nchi za kikanda kujadili hali ya mlipuko wa Ebola. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameuarifu mkutano huo kwamba majaribio ya tiba dhidi ya aina ya Ebola inayosambaa Uganda yataanza mnamo wiki chache zijazo. Visa 54 vya maambukizi ya Ebola vimekwisha thibitishwa nchini Uganda tangu kuripotiwa ugonjwa huo katika wilaya ya Mubende. Washington. Mataifa kadhaa ya magharibi yametoa rai kwa serikali ya Ethiopia na viongozi wa waasi katika mkoa wa Tigray kuanza mazungumzo yanayosimamiwa na Umoja wa Afrika Wakati huo huo wakiitaka Eritrea kuondoa wanajeshi wake katika mapigano nchini Ethiopia. Katika tangazo lao la pamoja, Marekani, Uingereza, Australia, Denmark, Ujerumani na Uholanzi zimesema zinao wasiwasi mkubwa kutokana na kusambaratika kwa afueni ya miezi 5 tangu Agosti na kuzihimiza pande zinazohasimiana kuacha kushambuliana. Baada ya kusitasita kwa muda mrefu, hatimaye kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF limekubali upatanishi wa Umoja wa Afrika wenye makao makuu mjini Addis Ababa ambao linaushuku kuegemea upande wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Nchi hizo za Magharibi zimezitaka Ethiopia na TPLF kuheshimu haki za binadamu na kutambua kuwa suluhisho la kudumu haliwezi kutokana na vita. Moscow. Urusi imerusha katika mzingo wa dunia satelaiti mpya ya mawasiliano ya Angola kutoka katika kituo cha anga za mbali cha Baikonur nchini Kazakhstan. Shirika la Urusi la masuala ya anga Roscosmos limetangaza jana jioni. Hiki ni chombo cha pili cha Angola kupelekwa angani kwa jina la Angosat 1, Angosat 2 kumradhi. Cha kwanza Angosat 1 kilirushwa angani na Urusi Desemba mwaka 2017, lakini kilipoteza mawasiliano baada ya muda mfupi na kikapotea kabisa. Chini ya makubaliano mapya na Angola, Urusi ilijenga satelaiti hii mpya na kuirusha angani kwa lengo la kuboresha mawasiliano ya intaneti na ubora wa matangazo ya televisheni barani Afrika. Na hatimaye Paris. Wafanyakazi wa viwanda vya kusafisha mafuta wanaoendesha mgomo nchini Ufaransa wamepiga kura kuunga mkono kuendeleza mzingiro kwenye viwanda vyao ambao unaingia katika wiki ya tatu. Hatua hiyo imechukuliwa licha ya amri ya serikali kuwataka warejee kazini ili kurejesha huduma za mafuta ambazo zimekwama. Mgomo huo umelemaza viwanda 6 kati ya 7 vya kusafisha mafuta nchini Ufaransa na kusababisha mgogoro mkubwa wa bidhaa hiyo uliochochewa na ununuzi wa pupa. Siku ya Jumanne, serikali ya Ufaransa ilitishia kutumia sheria ya dharura kuwalazimisha wafanyakazi wa vitengo muhimu kurejea kazini, la sivyo wakabiliwe na faini au kifungo jela. Na hapo jana ilisema sheria hiyo inaanza kutekelezwa. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn.